Karibu Malula TV.
Lazima katika maisha yako uanze kutambua mambo matatu. Tulipokuwa tunapitia Isaya 53 na ule mstari wa 3 mpaka 12, nikasema mambo matatu kwamba Yesu amechubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, ni kwa sababu amechukua masikitiko yetu. Jambo la tatu amesema kwa kupigwa kwake leo mimi nimepona magonjwa, leo wewe umepona magonjwa, leo mapepo yameondoka, leo majini yameondoka, ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Magonjwa yameondoka ni kwa sababu ya Yesu. Magonjwa yote yameondoka ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Sema amina, haleluya. Nasema tena Yesu, nasema tena Yesu, damu ya Yesu inafanya kazi. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Hayo mambo matatu yanatupa ushindi. Usiwaze, usikose amani. Yeye anajiita ni mfalme wa amani. Sema amina. Amekuja kuchukua masikitiko yetu, amekuja kuchukua taabu zetu, amekuja kuchukua magonjwa yetu. Una hofu gani? Uende kwa mganga ufanye nini? Utoe mbuzi yako bure, leta sadaka yako kwa Yesu atakaye kupona kukujifunza, kwa sababu damu ya Yesu inakukomboa. Sema amina. Haleluya, haleluya. Nitaendelea kusema maswali machache mawili. Nani ameleta vita? Nani ameleta vita? Tukagundua ni Ibilisi. Tulipokuwa tunapitia kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 12, majibu yanatuambia ukianzia na mstari wa 7, Biblia inasema kulitokea vita kule mbinguni, wakaanza mashindano, malaika mkuu anaitwa Mikaeli, vita ikaanza kupiganwa, vita ikaanza kupiganwa na huyo jamaa anaitwa Joka, maana yake ni Ibilisi. Biblia inanipa majibu. Baada ya ile vita, mapigano yameendelea, mapigano yamekolea, lakini ushindi ulipatikana. Majibu yanasema haya, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu. Sema amina. Lakini bado tukaendelea swali la pili, nani ameleta vita kwenye waumini? Nani ameleta vita kwa waumini? Tukagundua Yesu. Yesu anasema maneno mawili machache, anasema sijaja kuleta amani. Hiyo ndio kelele na fujo. Anasema sijaja kuleta, nimeleta vurugu, nimeleta vurugu, kumfitinisha mtu na ndugu yake, kumfitinisha na mama yake, kumfitinisha na rafiki yake. Lazima watengane, lazima utengane na ndugu yako kwa sababu ya damu ya Yesu. Lazima utengane na ndugu yako kwa sababu ya damu ya Yesu. Amesema sijaja kuleta amani, maana ukiokoka watu watakuchukia, maana ukiokoka ndugu watakutenga, maana ukiokoka watu watakupenda. Na ndio kwa sababu ya Yesu. Yupo aliyekupenda, yupo aliyekupenda, ni Yesu pekee yake. Sema amina. Haleluya. Acha ndugu wakutokee vibaya na wakuchukie vibaya, lakini yupo aliyekuchagua na amekupenda. Maana yeye amekuchagua, hakuna mtu mwingine ambaye amekubali kujitoa sadaka kwa ajili yako. Sema amina. Haleluya. Natamani nisimalize Pasaka na kesho tuendelee. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikaendelea kugusia, nikaendelea kusema ni vizuri tupambane mpaka kieleweke, kwa sababu yupo anayetushindia. Maana yake hatuwezi kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu yupo Bwana wa majeshi, yupo Bwana wa vita. Nikaendelea kusema maneno haya kwamba jambo la msingi kwa Mkristo aliyeokoka, maana yake damu imefanyika kuwa kiunganishi. Neno zuri ambalo nalitumia leo tena kukukumbusha, Yesu amekufa, ametupa agano. Maana yake tumepatana mimi na Kristo kwamba ile damu yake, Biblia inatuambia katika Waebrania sura ya 9 inatupa majibu, ukianzia mstari wa 15 mpaka 22, ukiangalia majibu yanaendelea kutupa kwamba Yesu amekuja kufa mwenyewe, kujitoa kafara mwenyewe. Maana yake nini? Anasema mimi nimeleta agano jipya, maana yake agano lililo bora, kwamba niko tayari kujitoa mhanga. Na majibu yanatuambia hivi, sikiliza nikwambie kwamba agano halina nguvu kabisa kama yeye aliyelifanya yu hai. Maana yake ananiambia Nikasema ndoa zingine zinatengana tu. Ndoa nyingi wanaoana leo, makeki wanalishana, nakupenda, nitakuwa na wewe, siku zote, katika raha, mama, alafu anatembea siku ile, kama nani, na lishara huko linatiliwa wanamtengenezea, anacheza kwenye keki. Yaani mama siku hizi wanakuwa na utaalamu. Sisi zamani zile unalichukua liuma unamta na mwingine, lakini zamani hizi bana watu wameelimika. Mtu anauma likeki anaweka nyama, alafu na yeye anaweka mdomo lake hapo, alafu lakini huwezi kuamini kwa sababu yale ni mapatano, hakuna damu. Kwa sababu yale maagano hakuna damu. Mapatano ya maneno yanakuwa hayana nguvu. Siku mbili ya tatu anasema mimi nakuacha, anasema mimi nakukimbia, lakini amesahau kuna nini kilichofanyika. Naomba nikukumbushe tena asubuhi ya leo kwamba Yesu yupo hapa kutuunganisha kwenye agano, amefanyika kuwa patano. Maana yake nini? Bwana akasema kwa mambo hayo yote Mungu anatenda kazi. Sema amina tena. Lakini wakati nakumbushia, wakati kwamba nikisema shetani ameleta vitu sio ya kawaida, na akaendelea kutangaza ole wa nchi na bahari na wote wakao, kwa sababu jamaa anajua na muda nini, anajua na muda mchache. Kwa hiyo analeta vurugu kwa haribu watu. Naendelea kukwambia asubuhi ya leo, vitu vingine vyote vinapita. Nimekuwa kukumbusha hapo kwa nini hizo ndoa, nakwambia hivi, ndoa hizo zinapita, shela zinapita, mota zinapita, uwanja unapita, nywele za kununua zinapita, macheki. Haleluya, haleluya, magari yanapita, hakuna maisha. Haleluya, magari yanapita, kila kitu kinapita. Yaani nikagusia Bwana. Sema dada mmoja anasema mimi sitaki kuolewa na mtu ambaye hana uwezo, hana kazi. Kila anaenda akiuliza, akienda anamtembelea, anakuta kigoda. Namwambia kaka, ninaahirisha jisikie. Anakimbia na mwingine mpaka majamaa akasema mwanadada yeye anataka mtu wa sofa, anataka mtu wa TV, anataka mahali kila kikaa, anaangalia, anabonyeza tu, anaishi maisha. Nikasema ngoja nimtokezee. Jamani, kaenda nimevaa nini? Nguo za nini? Nikasema rafiki yangu, nipe vazi la jeshi, tukachumbia. Jamani kaenda. Jamani kaenda baba. Ikafika. Tunakuja kuchumbia. Huko nini? Kwanza alipocheki tu nikaona, hapa nimeukata. Kumbe amekatika. Haleluya! Hizo ndoa zinapita. Hizo ndoa zinapita. Raha zote zinapita. Haleluya! Nikuacha hapo hapo, utauliza hiyo hadithi baadaye mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Lakini majibu yake tu ni kwamba jamaa huyo dada alifeli. Naomba niendelee kukumbusha tena. Tunaposema tunang'ang'ania hiyo agano kwa sababu ya mapatano tu. Naongelea tena neno hili kwamba agano lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu aliyetolewa kafara. Na ndio maana leo tunaweza tukacheza, tunaweza tukasherehekea Yesu amefufuka, ni kwa sababu amefanya mapatano yasiyo ya kawaida. Ni kwa sababu hii tu kwamba yeye amejitoa dhabihu kwa ajili ya agano. Na niendelee kukukumbusha leo hii, mwanamke, mwanaume, leo kumbuka kwamba wewe umepatana na Kristo. Sema amina. Narudia tena kusema maneno haya, wewe umepatana na Kristo, sema amina. Kwa damu yake Yesu. Maana yake ni kwamba hakuna kitu chochote kitakachokutenga na upendo wa Kristo, sema amina. Narudia tena neno hilo, nasema tena, kwa sababu ya agano jipya na kwa sababu ya damu yake Yesu, hakuna kitu chochote.
Wake yupo mwenye majibu. Watu wanaanza ndoa zao, naomba nikwambie, yupo anayesuluhisha ndoa, yupo msuluhishi, yupo mshauri wa ajabu. Sema amina tena. Usimwache Yesu kwa sababu ya aina yoyote. Hata nikaendelea kutoa mifano mingine, hata ukuze wewe mzee wa kanisa sawa, hata kama ni mnamala wa kanisa sawa, lakini maana yake umeng'ang'ana kwa Yesu. Wewe haiwezekani mke wako au mume wako bado anatengenezwa, yuko kwenye kiwanda. Sema amina. Anatengenezwa tu, yuko kwenye kiwanda anatengenezwa ili aimarishe. Leta kwenye kanisa kumbe tena kuna kakuku. Haleluya! Kumbe niendelee kuchemka. Haleluya! Haleluya! Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi hapo ulipo, fanya zoezi kwa Yesu. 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 Yesu amefufuka. Fanya zoezi kwa Yesu. Kila magoti kwenda mbinguni. Yesu amefufuka. Fanya zoezi kwa Yesu. Yesu amefufuka. Fanya zoezi kwa Yesu. Uko kwenye mikono yake. Maana anasema Mungu ni kitu cha ajabu sana. Kudondoka katika mikono ya Mungu ni kitu cha ovyo, ni kitu cha kusikitisha. Lakini unashangaa watu wanamwacha Yesu kwa sababu ya shida zao. Wengine wanamwacha watu Yesu kwa sababu ya mavazi, wengine wanamwacha Yesu kwa sababu ya msosi. Naomba nikwambie asubuhi ya leo, hata kama utakosa msosi, naomba mwambie Yesu, hata acha nidedi hapa, lakini nitaenda kwako. Hata nife hapa, lakini nitaenda kwako. Sema amina hapo. Sema amina hapo. Sema amina hapo. Sema amina hapo. Yaani wadada wananiangalia tu. Nani ananiita? Soda chips zitapita. Wewe umechumbiwa na Yesu. Nauliza tena swali langu la uchokozi. Wangapi wamechumbiwa? Wangapi wamechumbiwa na Yesu? Kuna wanaume wengine hawanyoshi mikono. Wangapi wamechumbiwa na Yesu? Kuna wanaume wengine hawanyoshi mikono. Wangapi wamechumbiwa na Yesu? Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kama unamwamini huyo Baba yangu wa mbinguni, niaminini na mimi, maana anaenda kuandalia makao. Wewe umechumbiwa, na amesema katika maandiko ametulipia, yani ametulipia kwa gharama ya vitu vya thamani, si kwa dhahabu, si kwa pesa, si kwa mavazi, si kwa mali. Anasema ametulipia kwa gharama za thamani ambao ni damu ya Yesu. Sema amina. Yesu amekulipia mahali. Hivi wewe uliyelipiwa mahali unaanza kusikiliza tena music. Kaka, kaka. Nikatolea habari ya hadithi ya dada mmoja. Sema huyo dada mmoja akachumbiwa. Harusi ikaanza kutangazwa. Tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la tatu. Msosi ukaanza kuandaliwa kama leo Jumapili. Kuku akachinjwa. Wa kwenye heti po. Na nini akachinjwa. Kwa nini mnanicheka? Haleluya. Ng'ombe akachinjwa. Mchungaji akavaa koti. Akavaa Coca-Cola. Kola. Akasimama madhabahuni. Bwana harusi ameshajiandaa na koti lake yupo hapo mbele. Subiri bibi harusi. Haonekani bwana. Mtu aliyechumbiwa, mtu aliyelipiwa mahari.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.